Nitaanza mazungumzo yangu katika muhadhara huu kwa kuyaelezea makabila mawili. Kuna kabila linaitwa Hawazin, katika makabila Mudhariya Adnaniya, miongoni mwa makabila yanayojinasibu na Mudhar, kabila la Kiarabu lenye kunasibishwa na Adnan, akiwa baba yao mkuu ni Mudhar. Kabila la Hawazin na kabila jingine wakiitwa Thaqif. Hawa watu hawa, yani makabila haya mawili ni makabila yenye mafungamano ya karibu na Makuraish kiudugu, hasa na nasab, kwa sababu Waarabu kwenye makabila mengi, hawako kwenye kabila moja. Ukiacha kuwa hawa ni Qahtaniyun na wale ni Adnaniyun, lakini hawa Adnaniyun pia wana makabila mengi. Narudia tena kidogo, kabila la Hawazin na kabila la Thaqif, haya ni makabila ya Kiarabu maarufu katika Jaziratul Arab, kwa ni makabila Adnaniya, bali kabla yapo ni Mudhariya, na chini yake kuna matawi mengi sana kwenye makabila haya. Chini ya kabila la Hawazin kadhalika Thaqif. Labda kwa mukhtasari nieleze ili munielewe. Waarabu asili yao, wale Waarabu wakale al-Arabu al-Baida, kina Ad na wengine wao zamani, Waarabu waliotoweka, nasili yao ilikatika tangu zamani. Alafu kuna al-Arabu al-Ariba, wale Waarabu vindaki ndaki piwa kabisa, ambao wanaitwa al-Qahtaniyun. Wale asili yao wako Yemen, ya Yemen huko Saba na miji mingine, kuna wameenea katika miji tofauti tofauti, ndio makabila ya Azdi Shanua na wengine Azdi Umani na wengineo. Kadhalika Al-Aus wal-Khazraj ni katika hao, katika Qahtaniyun. Waarabu wa kaskazini kuanzia Hijazi mpaka Sham, asili yao wamezaliwa na mchanganyiko wa Uarabu, kwa sababu mzee wao na mkale wao ni Nabiullahi Ismail alayhi salatu wassalam. Ismail hakuwa Mwarabu wa asli, bali ista'rab, fataka Allahu lisanahu bil arabiyya. Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akawa Mwarabu kwa lugha na kwa musahaba wa kusuhubiana na Waarabu ambao walitoka huko Yemen, Jurhum, wakati alipokuwa ameachwa pale yeye na mama yake katika mji wa Makka. Kwenye uzazi wake na kizazi chake ndio akazaliwa Adnan. Ndio maana katika nasabu ya Mtume swalla salam inakwenda mpaka kwa Adnan. Kwa hiyo ukiisoma nasabu ya Mtume swalla salam katika watoto aliozaa Adnan, kina Maadi, kina Nizari kabla yake, na kuna Mudhar. Mudhar ndiye baba wa makabila yote haya Mudharia. Kwa hiyo kwamba huyu ni Qurashi Mudhari Adnani, Quraishi tena ananasibisha na Mudhar tena Muadnani, yani kizazi chake kinakwenda mpaka kwa Ismail. Kwa hiyo makabila haya mawili ninayozungumza, Hawazin na Thaqif, na chini yake kuna makabila mengi. Hawa asili yao ni Mudhariyun tena Adnaniyun, kwa maana ni Waarabu wa sehemu ya shamali ya kaskazini, yani sehemu ya kaskazini ya miji ya Waarabu. Kabila la Thaqif lilifanya makazi katika mji wa Taif na katika viunga vyake. Taif ni mji hauko mbali na Makka, unakwenda unapanda milimani huko, kwa sababu kilele top ya ile Jaziratul Arabia pana mlima mrefu kuliko yote Ni Hada. Hada iko Taif. Kwa hiyo kule Taif unapanda na kuna milimani kule. Kulikuwa kuna kabila likiitwa Thaqifu pale, na nisba inaitwa Athaqafi, Urwa ibn Mas'ud Athaqafi, basi ni nisba ya Thaqif. Hawa wakawa wametawanyika katika miji, kadhalika mafuko ya Hawazin yametawanyika katika sehemu za Tihama, pwani ya Red Sea, Bahar al-Ahmar, mpaka kwenye mipaka ya Sham kwa upande wa kusini mwa Sham na kaskazini mwa Al-Yaman. Na katika maeneo haya palikuwa pana magulio ya Waarabu. Kusema magulio nadhani naeleweka, aswaqul arab makubwa, masoko makubwa, ile magulio makubwa, masoko ya msimu yale, zile aswaqul arab katika wakati wa jahiliya zilikuwa yale magulio mengi yalikuwa yakipangwa na watu wa kabila ya Thaqif katika miji yao. Kwa mfano suku Ukadh maarufu, gulio la Ukadh hili lilikuwa likifanyika baina ya mji wa Nakhla na Taif. Pale Nakhla ndipo mahali alipopigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akajistiri kule, ikamteremkia Suratul Rahman, wakahudhuria majini, wakaja wakaisikiliza Qur'an kama ilivyoelezwa katika Suratul Ahqaf. Kwa area zile au maeneo yale ndipo kwenye soko lilikuwa likiitwa Ukadh, katika magulio makubwa ya Waarabu. Na kadhalika gulio linaitwa Dhil Majaz, suku Dhil Majaz. Hili lilikuwa likifanyika sehemu iliyo karibu na Arafa, sehemu za Abidia na Arafa, kama unakwenda kwa Taif, unapita ya Lamlam mbele, kulikuwa kuna suku ikiitwa Dhil Majaz. Yote haya yalikuwa yakisimamiwa na kabila la Thaqif. Pia kuna gulio jingine likiitwa suku Majanna, wengine wanasema kwa kasra ya jim, lakini suku Majanna, gulio la Majanna, sehemu moja ikiitwa Marri Dhahran, ndipo hapo ilikuwa likifanyika gulio hili maarufu. Sema suku Majanna lilikuwa liko karibu zaidi na Makka kuliko Taif.